Karibu sana Tricod Media na mimi ni Jose Skills. Hii ni sehemu ya sita ya simulizi yetu ya historia ya Ukristo kwa ufupi kabisa. Sehemu ya kwanza tumezungumzia vizuri kuhusiana na kanisa la mitume, ile kanisa la kwanza au unaweza ukaliita Jerusalem Church, na tuliona lilivyoanza na tunaona lilipoishia. Lakini tulikuja na kanisa la pili ambalo lilianzishwa na wapagani, tunaweza tukasema watu ambao sio asili ya Wayahudi, wakiongozwa na Mtume Paulo, kanisa lilofahamika kama Great Church. Lakini pia tuliona jinsi gani Great Church lilivyopambana na serikali ya Kirumi mpaka kufanikiwa kushika nafasi ya juu kabisa. Lakini tuliona jinsi Konstantini alivyoingia na kutengeneza kanisa jingine na kuliua ili kanisa la Great Church na kuanzisha kanisa jingine ambalo lilifahamika kama Trinity Christianity pamoja na Nicene Christianity. Lakini tuliona hii Trinity Christianity ilivyofanikiwa na hii Arian Christianity ilivyofeli, ikiwa na maana kwamba kila baada ya muda kulikuwa kuna mfumo ulikuwa unabadilika na unatengeneza kitu kipya, na kile kitu cha nyuma kinakuwa kimeondoka na kinatengenezwa kitu kipya. Kwa hiyo tumeona jinsi gani transformation ilivyokuwa inatokea na jinsi ambavyo Ukristo ulikuwa unabadilika na sababu za kubadilika pamoja na vitu vingine. Tumeelezea vizuri kabisa mpaka sehemu ya tano. Kwa hiyo kama wewe hujafuatilia ni vizuri ukafuatilia. Leo tunazungumzia sehemu ya sita ambayo ndo sehemu ya mwisho. Stori hii imefikia mwaka wa 1054 toka kipindi cha Yesu mwaka moja mpaka sasa hivi tuko mwaka 1054. Katika kipindi hiki tunaweza kusema Byzantine Empire ilikuwa imeangushwa, kwa sababu mara ya mwisho tulisema Roma iligawanyika vipande viwili, upande wa Roma magharibi na upande wa Roma mashariki, West na East. Upande wa East au upande wa mashariki ndipo unaitwa Byzantine Empire, ambapo ndipo iliangushwa, na huku Byzantine Empire ndipo Arianism walikuwepo, Orthodox pamoja na imani nyingine. Lakini upande wa magharibi ni upande ambao ulikuwepo na Roman Catholic, kanisa hilo ndo lilikuwa lina nguvu upande huo. Kwa hiyo Byzantine Empire baada ya kuangushwa, kanisa la Arian, waumini wengi walihamia kanisa la Roma kwa sababu upande huo ndo ulikuwa una nguvu, lakini upande huu ulikuwa umeshavamiwa na kulikuwa kuna vita na kanisa likawa halina nguvu. Kwa hiyo viongozi na waumini wengi walihamia katika kanisa la Roma kwa sababu ndio ilikuwa sehemu ambapo ilikuwa ina uhakika na kanisa lilikuwa chini ya serikali na serikali ilikuwa inawa protect. Kwa hiyo wengi wakahamia pale. Orthodox wengi walihamia Roma kwa sababu kulikuwa hamna vitu vingi ambavyo wanapishana, wote walikuwa wanaamini Trinity, ila Orthodox wao walikuwa wanaamini kwamba kanisa la Katoliki lilikuwa limekingeuka misingi ile waliotengeneza kwenye mkutano wa Nicaea, ile kipindi wanatengeneza sheria za kanisa, inaaminika kwamba baadaye kama walibadilika. Kwa hiyo Orthodox wakadai wao walibaki katika ile misingi, kwa wao wakajiita kanisa lililobaki na misingi ya sheria ya mwanzo, ndio maana ya Orthodox. Kwa hiyo katika kipindi hiki kurudi kanisa la Roma ilikuwa ni rahisi sana, lakini changamoto ilikuwa ni moja. Katika kipindi hiki kanisa la Katoliki tayari lilikuwa lina sheria zake ambayo limetengeneza, na viongozi wa Orthodox nao pia walikuwa wana mafundisho yao ambayo mengine yalikuwa yanatofautiana kidogo na Roma. Kwa hiyo walivyohamia katika kanisa la Roma walihamia pamoja na mafundisho mapya. Kwa hiyo mafundisho haya mapya yalianza kuzua maswali pia kwa waumini wa Kiroma ambao nao pia walikuwepo wanaamini imani ya Kiroma, lakini walikuwa hawajatambua imani ya Kiorthodox ikoje. Kwa hiyo walipata nafasi ya kupata maandiko katika njia nyingine tofauti na kuanza kuhoji maswali katika kanisa la Katoliki. Kwa hiyo katika kipindi hiki kulizuka na migogoro iliyozaa mabadiliko tofauti. Kwa hiyo kuna mabadiliko ambayo yanafahamika kama Protestant Reformation, ambayo haya ni movement ya mabadiliko ambayo iliongozwa na Martin Luther, ambayo yeye alitoa jalada lililokuwa linaeleza mapendekezo ya mabadiliko ya mfumo wa kanisa la Katoliki. Hii ilikuwa ni mwaka 1517. Luther alikuwa anaamini kwamba ukombozi wa Yesu unamuokoa mwanadamu dhidi ya dhambi kikamilifu kabisa bila kuzingatia matendo ya yule mtu, kwa sababu Waroma wao walikuwa wanaamini kwamba Yesu ametukomboa, lakini pia matendo yetu inabidi tuyafanyie kazi, kwamba tuweze kutubu dhambi pamoja na vitu vingine. Lakini Martin Luther alikuwa anasema ukimpokea Yesu dhambi zako zote zinakuwa zimetakaswa, kwa hiyo haina haja ya kwenda kutubu dhambi pamoja na kufanya malipizi pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo hicho kitu ni moja ya vitu ambavyo vilifanya Martin Luther aamini kwamba Waroma walikuwa wanakosea. Kwa hiyo ikabidi atangaze pamoja na mambo mengine kufungua kanisa lake. Lakini pia Reformation nyingine ambayo ilifanyika, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika ambayo yalikuwa yanafahamika kama European Reformation. Hii ni Uingereza. Kipindi ambacho dini imeingia Uingereza, kulikuwa kuna sheria kwamba kama sehemu ambayo imepokea dini, basi papa anakuwa kiongozi mkuu katika lile eneo. Kipindi hichi ambacho Uingereza ilikuwa ina nguvu sana, kwa hiyo swala la papa kuwa juu ya ufalme wa Kiingereza ilikuwa ni ngumu, kwa sababu walikuwa wanahitaji pia dini kuingia katika taifa lao, lakini ilitakiwa kuwe na mabadiliko katika madaraka ya papa. Kwa hiyo hayo mabadiliko yalipelekea Uingereza wafanye Reformation, ambao kanisa hilo lilikuja na mfumo mpya na kutengeneza nafasi ya viongozi katika njia tofauti na ilivyokuwa kwa Roma. Kwa hiyo wakapata kitu ambacho kinafahamika kama England Church, ambao baadaye tunafahamu kama Anglikana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilitokea hapo katikati kuhusiana na kanisa la Anglikana na nini, kwa nini kuna vitu ambavyo walikuwa wanavipitisha ambavyo sio vya kawaida. Kuna mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa kwa sababu dini hii ilifuata tamaduni za Kiingereza, sio kwamba ilikuwa inafuata tamaduni za Ukristo wa kawaida. Hapana, wao walikuwa wanafuata elimu ya Kikristo, walikuwa wanafuata tamaduni za Kiingereza. Kwa hiyo tamaduni za Kiingereza ambazo ziliibuliwa hivi karibuni ilibidi ziingizwe katika Ukristo wa Uingereza. Nafikiri hapo utaweza kuwa umeelewa nini ambacho kimetokea. Lakini pia kuna kanisa lingine ambalo liliibuka ambalo lilikuwa linafahamika kama Eastern Orthodox Tradition. Hii ni wa Orthodox ambao walikuwa wanaamini kwamba kanisa hilo ndo kanisa pekee ambalo limebaki ambalo linafuata misingi ya Trinity Church, misingi ambayo ilitengenezwa katika mkutano wa Nicaea. Kwa hiyo waliamini kwamba Waroma wamekengeuka, kwa wao ndo watu pekee ambao wanafuata hiyo misingi. Lakini pia kulikuwa kuna kanisa lingine ambalo lilikuwa linafahamika kama Oriental Orthodox Tradition. Hawa ni Orthodox ambao nao pia walikuwa wanaamini kwamba wanafuata misingi ile ya mwanzo ya kanisa. Lakini kanisa hili tofauti na kanisa hili la Eastern Orthodox ni kwamba wao hawakukubaliana na asili ya Yesu ambayo ilipitishwa katika kipindi cha mkutano wa Chalcedon. Wao walikataa hiyo idea mpya ya asili ya Yesu au asili ya Trinity, kwa sababu mwanzoni kipindi cha mkutano wa Nicaea walikuwa wanaamini kwamba Mungu na Yesu wote ni kitu kimoja. Lakini katika mkutano wa Chalcedon wao walikuja na idea mpya na kusema kwamba Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika utatu mtakatifu ambao ndio inaaminika kwa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo idea ambayo ilikuja kutangazwa baadaye katika mkutano wa Chalcedon, hawa Oriental Orthodox walikataa kuikubaliana na hiyo idea mpya, na wao wakaendelea kuamini idea ya zamani ya Trinity ambayo hivi sasa ni idea ambayo watu wachache pia wanaitumia. Lakini pia kanisa la Lutheran, nadhani kuna watu ambao wameshalisikia. Hili kanisa la Lutheran limetokana na Martin Luther. Hili kanisa liliamua kudedicate kila kitu ambacho Martin Luther alikiandika ambacho alikuwa anataka kanisa libadilike. Yale marekebisho ya Martin Luther wao waliyachukua yote bila kuyachambua na kuamua kuenda nayo kama sehemu ya imani ya Martin Luther au tuseme Lutheran tradition. Kwa hiyo hiyo ndo kanisa la Lutheran jinsi ambavyo linajiongoza hivi sasa. Lakini hivi sasa kuna kanisa ambalo nafikiri ndo kanisa ambalo linafanya vizuri sana, ndo kanisa ambalo limetrendi. Hawa viongozi wengi ambao tunawaona sasa hivi wametrendi wametokea katika mfumo huu wa imani ambao watu wanaamini huu mfumo wa imani wa Kipentekoste ndio mfumo wa imani ya Ukristo wote. Hapana, hii ni aina ya Ukristo ambayo imejitenga katika njia tofauti. Kwa hiyo kama wewe ni Mpentekoste, maana hiyo wewe ni mfuasi wa misingi hii ambayo tunaizungumzia. Hii Pentekoste inafahamika kama Protestant Charismatic Christianity. Hawa Wapentekoste ni kama wa Protestant, lakini wao wanajiita ni Protestant Charismatic Christianity, ambayo misingi ya imani ya Pentekoste ni kwamba Pentekoste hii imetokana na tukio ambalo mitume 12 Yesu aliwatokea na Roho Mtakatifu akawajaza wakaweza kunena kwa lugha pamoja na vitu vingine. Ile tukio lililotokea pale, baada ya pale Yesu akawaambia waende wakatangaza Injili kwa mataifa mengine na vitu vingine. Pale katika ile story wao wakaamua kuchukua lile tukio na kulifanya kama sehemu ya msingi wa imani yao, na ndio maana wakajiita Pentecost Christianity. Pentecost katika mfumo wao wa kusali huwa ndio ile kanisa ambalo utalikuta wanaabudu kwa njia ya kuhusisha kupiga kelele, kusali kwa nguvu, kutoa sauti pamoja na kupiga makofi na vitu vingine, kama sehemu ya kujiconnect na Mungu wao, kama sehemu ya kuwasilisha Maombi yao kwa Mungu. Lakini pia wanaamini kitu ambacho kinaitwa full gospel au four square gospel. Hii full gospel ina maana kwamba kama vile misingi minne ya imani, wanaamini kwamba Yesu anaokoa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini pia wanaamini Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, wanaamini kwamba Yesu anaponya mwili wa mwanadamu. Lakini kitu cha nne, wanaamini Yesu atakuja kuwapokea waliokombolewa. Kwa hiyo hiyo misingi minne ya imani ya Kipentekoste inafahamika kama full gospel au four square. Lakini pia katika Pentekoste kuna aina mbili za Pentekoste. Kuna Trinity Pentekoste na Oneness Pentekoste. Hii Oneness Pentekoste ni jamii ambayo inaamini kwamba Mungu ni mmoja ambaye amejimanifesti katika njia tofauti, akiwemo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wao wakiwa wanabatiza, huwa hawabatizi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, wao wanabatiza kwa jina la Yesu peke yake. Lakini hii Pentekoste ya kawaida ya Trinity Pentecost wanaamini kwamba Mungu yuko katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hawa wanaamini Mungu ni mmoja ambaye amejimanifest katika njia tofauti, kama Baba, kama Mwana na kama Roho ni kitu kimoja. Kwa hiyo Yesu ni mmoja, lakini amejimanifest kama Baba, amejimanifest kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wanapokuwa wanambatiza mtu hawasemi tunambatiza huyu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wanasema tunambatiza kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu ndio Mungu, Mungu ndio Yesu, Mungu ndio Roho Mtakatifu pamoja na kitu kingine. Wanaamini kwenye oneness. Huyo wanaitwa Oneness Pentecostal. Lakini kitu cha mwisho ambacho nitaka tuweze kukizungumzia hapa ni kuna kitu ambacho kinaitwa Christian Dominations au madhehebu ya Kikristo, ambayo tunaona wachungaji wengi wanafungua madhehebu na nini. Haya yanafahamika kama Christian Domination au madhehebu ya Kikristo. Haya madhehebu ni kama matawi ya Kikristo ambayo yanaweza kujiita makanisa au yakajiita ushirika. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu imeandikwa sijui nini church au unaweza kukuta imeandikwa sijui nini fellowship. Kwa hiyo ni kama kanisa au ni kama ushirika, na tofauti kati ya kanisa moja au jingine inategemeana na imani ambayo wanakuwa wale waliofungua kanisa wanaamini, au inategemeana na mamlaka ya kanisa, uongozi pamoja na vitu vingine. Lakini kuna baadhi ya makanisa, madhehebu yamefunguliwa kutokana na wao wametofautiana na Wakristo wengine kuhusiana na asili ya Yesu. Lakini kuna baadhi ya madhehebu yote yanashare kitu kimoja, lakini yanapishana kwenye baadhi ya vitu vidogo kama uongozaji wa kanisa pamoja na vitu vingine. Haya yanakuwa yanajiita kama matawi ya Wakristo, ni matawi ya madhehebu ya Kikristo ambayo yote yanaamini kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo unapokuwa unaingia katika makanisa haya, madhehebu au kwenye ushirika tofauti tofauti, kila mmoja anakuwa na mfumo wake wa kuamini kutokana na jinsi ambavyo yeye anaelewa. Wengi wanatengeneza uelewa kutokana na historia ilipoishia, lakini wengi hawajajikita kwenye kuangalia historia ilipoanzia na ni wapi tulipoyumba mpaka tukafikia sehemu ambapo tuko hivi sasa. Kwa sababu zamani kulikuwa hakuna complication kwenye swala la asili ya Yesu, kwa sababu ilikuwa ni direct inaeleweka. Lakini baada ya kutaka kutengeneza asili ya Yesu ambayo itaendana na tamaduni za Kirumi, ndipo hapo tulipoanza kuchanganyikiwa na ndipo kulipoanza kutokea mikutano na mikutano ambayo ilikuwa inaandaliwa na mabishop na mabishop wa dunia, ambao tuseme Wakristo wa dunia nzima walikuwa wanakutana kwa ajili ya kudiskasi asili ya Yesu. Kwa nini walikuwa wanadiskasi? Ni kwa sababu walikuwa wanatafuta mfumo ambao utaendana na kile ambacho wao walikuwa wanakitaka, kwa sababu kwa namna moja au nyingine mfumo ambao walikuwa wakiupitisha, kadri watu wanavyoelewa maandiko ndivyo kadri wanapogundua kabisa ule mfumo haufanyi kazi, kwa sababu uongo unakuwa kadri ambavyo unauficha uongo, kuna muda ule uongo unashindwa kusustain mazingira yaliyopo. Kwa hiyo kila siku walikuwa wanakutana kwa ajili ya kubadilisha mfumo wa jinsi ya kuamini asili ya Yesu ni nani. Kwa hiyo kulikuwa kuna mikutano mingi ambayo ilikuwa inatokea. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa hivi, tunataka kutengeneza kitu ambacho kitakufanya wewe uwe strong na uweze kuuelewa Ukristo vizuri. Maana tunazungumzia ni nini ambacho kilitokea toka kipindi ambacho Yesu alikuwepo, mafundisho alikuwa anafundisha, ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa anataka Wakristo wakijue. Tunafahamu hicho kitu kilikuja baadaye kuonekana kwamba hakina maana, kwa sababu kilikuwa kinapingana na tamaduni za Kirumi, na Warumi walikuwa wanataka tamaduni zao ziweze kufanya kazi, ziweze kutambulika duniani. Kwa hiyo walibidi waingize tamaduni zao kwenye Ukristo na kutengeneza kitu kingine. Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi wa Kristo na unataka kufahamu mafundisho ya Yesu, kuna baadhi ya vitu ambavyo Lazima ukubaliane navyo kwamba haviendani na yale mafundisho ya Yesu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendana na mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo inatakiwa uwe flexible kuweza kujua ni kipi cha kuchukua na kipi cha kukiacha, ni kipi ni elimu ya Ukristo na ni kipi ni tamaduni ya Kirumi. Hivyo vitu viwili ukijua kuvitenganisha utaweza kusurvive katika imani ya Kikristo na ukawa vizuri kabisa. Kwa hivi sasa watu wengi wanaichezea dini kwa sababu wanajua baadhi ya vitu humo ndani, hata wale waanzilishi walivichezea, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo na wao wanakuwa comfortable kuendelea pale walipoishia, na wao kuendelea kufanya vitu vyao ambavyo nao wanaona wana haki ya kuharibu kama vile wale wa mwanzo walivyoharibu. Kwa hiyo asili ya Ukristo, kuna jinsi ambavyo kama Wakristo tunatakiwa tukae na kuanza kufikiria tulikokosea ni wapi, ili tuweze kurudi na kutengeneza ule Ukristo ambao Yesu mwenyewe aliudhamiria kwa wafuasi wake. Hicho ndo kitu ambacho natamani Wakristo tuweze kutokana na hii aibu ambayo tunakutana nayo hivi sasa, tuweze kukaa na kujifunza vizuri. Hiyo siri ambayo Warumi walikuwa hawataki watu waweze kuijua, ndio siri ambayo nataka tukae tuizungumze kwa pamoja kama Wakristo. Haikubadilishi wewe kuwa Mkristo. Kama umechagua kuwa Mkristo pamoja na kufuata tamaduni za Kirumi, at least utakuwa uko aware kujua hizi ni tamaduni na hii ni mafundisho ambayo Yesu aliyafundisha. Kwa hiyo utakuwa unaenda huku ukijua unaelekea wapi. Kwa hiyo nataka ujue kwamba katika kipindi hiki ambacho dunia inaenda spidi sana, uongo hauwezi ukakusaidia wewe kukukomboa. Kwa hiyo lazima ukubali kupokea ukweli, ili ukweli usije ukakusurprise hapo baadaye ukapotea kabisa katika imani. Kwa sababu naamini kabisa sasa hivi wachungaji wenyewe wamechanganyikiwa. Kuna vitu ambavyo vinafunuliwa kwao na wanashindwa kuelewa ni kipi watufundishe na kipi watufiche mpaka sasa hivi, kwa sababu shetani anavianika. Dunia sasa hivi mfumo uliopo ni tofauti na mfumo uliokuwepo zamani. Naamini elimu ambayo tunajifunza sasa hivi ni elimu ambayo miaka ya baadaye hii elimu itakuwa ni elimu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu ambaye anaamini katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana nataka hii video tunapoanza kufanya hizi content, miaka ya baadaye uje ukumbuke na kusema kwamba mwanetu alituelekeza hiki kitu, lakini hatukuwa aware, hatukuwa tunajua kitu anachokiongea. Kama ambavyo tulianzisha project ya kuzungumzia Freemason pamoja na elimu za siri, na hivi sasa watu wanasema kwamba miaka 8 iliyopita tulizungumzia na leo dunia inaweka wazi. Naamini kabisa hichi ambacho tunakiongea tumeriski kupoteza watu ambao wanapenda content za Freemason pamoja na vitu vingine kwa ajili ya kufanya content hii, kwa sababu ni content ambayo inaenda kuwakomboa watu, ni content muhimu sana. Nafsi yangu inanisuta napotaka kuiacha content hii. Naamini kabisa kama ambavyo mimi nawaletea content hii, naamini hata nyie siku moja mtakuwa na nafasi ya kupata content hii na kuelewa kile ambacho nakizungumza hivi sasa. Mimi ni Jose Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Karibu sana.